Naitwa Anastasia Moyo, ni rafiki kipenzi wa bwana harusi, na pia hii documentary ambayo Kwisa ameitengeneza leo ni kitu ambacho sijui in future itaniharibia kazi yangu au whatever the case, kwa sababu nimetoroka. Sasa nachoweza kusema kitu kimoja. Nimekutana na Kwisa 2009. Kwisa alikuwa ni mtu ambaye is too much Mnyamwezi. Kwisa alikuwa ni mtu ambaye hajasoma Tanzania tangu darasa lake la kwanza. Kwa hiyo aliporudi Bongo akakutana na kazi za ki hard, akakutana na kazi Clouds. So tukakutana watoto wa Kiswahili afu yeye Mnyamwezi, lakini rangi zinafanana. Kwa hiyo tukiwa tunaingia kwenye ofisi yake, anamwambia rest in peace boss wangu Ruge, anamwambia kwamba mimi I cannot do any kind of stuff za editing kama watoto wako kwenye hii studio. So watoe. Boss anamwambia kwa nini ni watoe? Anasema wakiingia wako kama 9. Nixon George, Antu Mandoza, sorry nawataja majina. Sarim, Rest in Peace alikuwa Azam, Kajanja, mimi Anastasia Moyo. Akawa anasema kwamba tuna smell bad. You know. Asa kati yetu kwa tunajiuliza nani ananuka vibaya hapa? Sasa ni mimi nikawa namchukia Daima Masa, to be honest. Nikawa nasema huyu mbona ajishaua sana, ametoboa ma nini nini whatever the case. Lakini nikiwa naangalia kazi zake ndo naziziona nikifika nyumbani, graphic designer za Clouds TV ndo mpya, yeye ndo ana provide. I was like, I do like this man. Kwa hiyo from there tukawa marafiki. Akawa rafiki yangu. Sasa mimi nilikuwa producer, akaniambia wewe you are not a producer. Wewe unajua na watu wengi ofisini, watu wengi wanakupenda sana. Sasa wewe unatakiwa uwe coordinator. Unajua maana ya coordinator? I was like, mimi nimesoma mass communication. Coordinator nini? Akaambia coordinator, show yangu ya kwanza The Weekend Chat Show, nataka wewe ndio uwe coordinator. Arrange wasanii, arrange kila mtu. Nikasema sawa. Kutoka pale nikamjua dada yangu Zamaradi Mketema. So nikawa na rafiki na Zama, watu wakawa wanasema hey, you look alike, so nini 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 nini. I was like, I do this because of Kwisa. So you understand? Kwisa akaniunganisha na B12 na Mchomvu, nikafanya historia yangu ni ndefu, acha niifupishe. Lakini kiufupi ni kwamba sasa hivi ninachokifanya kwenye maisha yangu, nimesimama kama Moyo Entertainment because of you. Nina kampuni yangu inafanya project, inafanya event, inafanya documentary, inafanya any kind of stuff inayohusika na entertainment. Because of you, Kwisa. Ulinifanya nijiamini na ulinifanya ukasema Anna, you can do this. We are from street, lakini wazazi wetu wametupeleka shule nzuri. So tunaweza tukasimama popote. Since day one nikasema yeah, this is it. Na nataka nikwambie kitu kimoja, hii ni siku yako nzuri sana leo. Siku ambayo nilifiwa na kakangu Dennis Moyo all the way from South Africa. Nikakupigia simu kakangu, sijui anakuja lini, lakini nataka uje nyumbani. Kwisa ulikuwa huko sio Masaki, sio wapi, ukaja wewe BNB na whatever the case, mkatoa makochi kwa mama yangu, whatever the case, man, I was like, I'm blessed to have you. So you understand?
Yeah.
So hivyo vitu vyote ulinifundisha, lakini ile siku I was like, this nigga is for real. Why? Ulikuwa superstar na ukaja mtaani kwangu, ukatoa makochi, ukatoa kila kitu, ukasema Anna umefiwa, let's do this. Since day one, man, I appreciate you. I love you. Nafanya nachokifanya leo kwa sababu yako. Nakupenda Kwisa, hata atokee nani. Nina Zanzibar Seafood Festival inafanyika next week. Bosi zangu wameona leo and wakasema we are very proud of you. Nimetoloka. I do love you so much. Kazi yangu itaisha lakini wewe hautaisha.
Asa mambo bado, asa mambo bado, asa mambo bado, Kingsi gado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo, wenye kulima wapo kwa do.
Thank you. Jamani, raha sio raha. Siku kama hii ya leo haiwezi kujirudia. Maisha ni daima dumu. Hongera sana maharusi wetu, lakini ratiba bado inaniambia Beka Flavour, jamani, Beka Flavour upo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.